Mtendaji, kocha na wakufunzi pamoja na madaktari wa kikosi cha mabingwa mara 20 wa ligi kuu ya soka nchini Gor Mahia wote wamepigwa kalamu. Kikosi hicho kikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Raymond Oruo na kocha Zedekiah Zico Otieno kimepigwa kalamu siku moja baada ya kupoteza fainali ya kombe la shirikisho la soka nchini Kenya walipopokezwa kichapo cha mabao 2-1 na Nairobi United. Gor Mahia pia walishindwa kutetea taji la ligi kuu baada ya kushuhudia matokeo mabaya msimu wa mwaka 2024-2025. Mwenyekiti wa klabu hiyo Ambrose Rachier ameeleza kuwa hatua hiyo imechukuliwa kama njia mojawapo ya kufanya mabadiliko kwenye klabu hiyo ili kuboresha matokeo msimu ujao.
Is to announce the steps that we have taken this morning, and that is entering into a mutual agreement with all the members of our technical committee and the supporting staff to part ways. In other words, they cease to be our employees, got into mutual agreements which have been signed, and we have in those documents specified some entitlement to them so that the parting is not anything that is acrimonious.
Na toleo